Miili ya wanafunzi wawili kati ya wanne waliozama katika tukio la mtumbwi kuzama katika mto Luiche mkoani Kigoma imepatikana leo asubuhi na kuhifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Maweni. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji Inspekta Jacob Chacha ametaja majina ya wanafunzi hao kuwa ni Zabibu Jumanne mwenye umri wa miaka 8 ambaye anasoma darasa la pili na Ramadhani Nkwila mwenye umri wa miaka 12 ambaye anasoma darasa la tano. Zoezi la uokoaji wa watoto hao limeendelea leo asubuhi baada ya siku ya jana kufanyika kwa siku nzima bila mafanikio ya kuipata miili hiyo. Lakini majira asubuhi leo miili hiyo imeanza kuonekana ikielea katika mto Luiche karibu na kabisa na ziwa Tanganyika. Miili ambayo haijapatikana hadi sasa ni ya watoto wawili, Ashura Haruna mwenye umri wa miaka 6 ambaye anasoma darasa la kwanza pamoja na Tatu Senar mwenye umri wa miaka 6 ambaye anasoma darasa la kwanza. Juhudi za utafutaji zinaendelea kufanywa na jeshi la zimamoto na uokoaji kutoka Kigoma.
Kama mnavyojua watoto enemi, mtu akishazama ama akisombwa na maji anazama chini. Jana tumewatafuta bila mafanikio, tukasubiri masaa 24 yaweze kupita tuendelee na hatua nyingine ya utafutaji. Kwa hiyo leo mapema asubuhi tuliendelea na zoezi la utafutaji kwa kushirikiana sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi na baadhi ya wananchi, na mpaka tunavyoongea hivi sasa majira ya saa 4:49 tumefanikiwa kupata watoto wawili wakiwa katika huo mto, katika maungano ya mto Luiche na Ziwa Tanganyika. Sasa watoto ambao wamepatikana mpaka sasa, mmoja ni wa kike na mmoja ni wa kiume. Huyu wa kike anaitwa Zabibu Masudi Jumanne, huyu ni mtoto wa darasa la pili, ana miaka 8. Na mtoto wa pili ambaye amepatikana leo ni mtoto wa kiume anaitwa Ramadhani Matatizo Mkwila, huyu ni mtoto wa darasa la 5, ana miaka 12. Jitihada zinaendelea kuweza kuwatafuta hawa watoto wawili ambao wamesalia. Mtoto ambaye amesalia anaitwa Ashura Ramadhani Haruna wa darasa la kwanza, na mwingine ni Tatu Omari Hasanari, naye ni mtoto wa darasa la kwanza. Jitihada zinaendelea wa askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na jeshi la polisi. Tunaendelea kufanya utafutaji maeneo ya mto na maeneo ya ziwa ili kuhakikisha kwamba tunawapata wote na tunawakabidhi kwa familia zao ili taratibu zingine ziweze kuendelea. Lakini hivi sasa ninavyoongea, hawa watoto ambao wamepatikana tumewapeleka katika hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa ya Maweni, wameenda kuhifadhiwa pale na hatua nyinginezo za kuwaunganisha na familia zao zinaendelea.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwandaji wa habari hii ni Ali Dreams.